Amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Shika Biblia yako. Na nimefurahia maelezo ya mchungaji wiki hii ni ya kurudi kwa Roho Mtakatifu. Na mimi nilikuwa nimeandaa huo ujumbe eti. Hata sikujua. Andika nguvu ya kanisa.
Amina.
Somaji, shika Biblia na kipaza sauti tayari. Fungua Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8. Somo letu ni nguvu ya kanisa. Karibu.
Mstari wa 8 Biblia inasema,
Matendo 1:8.
lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Lakini tutapokea nguvu akiisha kutuijilia Roho Mtakatifu.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
Tutakuwa mashahidi wake kuanzia Yerusalemu
na katika Uyahudi wote
na katika Uyahudi wote na Samaria.
na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Sikiliza vizuri kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuanzisha kanisa legelege. Alianzisha kanisa lenye nguvu. Hapa anasema mtapokea nguvu. Mwambie mwenzako pokea nguvu. Hebu rudia tena, mwambie tena, mshike mkono, mwambie pokea nguvu. Mwambie pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, uwe shahidi katika jina la Yesu. Haleluya! Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anavyotembea ndani ya kanisa. Kanisa lisilo na Roho Mtakatifu ni sawa na klabu ya kucheza karata. Kwa sababu kanisa ni kitu halisi, Yesu amesema hivi, tutapokea nguvu akiisha kuja Roho Mtakatifu katikati yetu. Leo tunaanza na Roho Mtakatifu awe katikati ya kanisa hili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya kanisa. Utofauti wa sisi na makanisa mengine ni Roho Mtakatifu. Inawezekana majina yakafanana, lakini kama Roho Mtakatifu hatakuwepo hapo, ni tofauti na sisi. Tunaitwa Wapentekoste kwa sababu ya nguvu ya Pentekoste. Naomba unisikilize vizuri. Nguvu ya Pentekoste ni Roho Mtakatifu. Naomba unisikilize vizuri. Sisi hatukazii mafundisho katika aina fulani ya mavazi.
Sawa.
Kwa sababu aina ya mavazi havisaidii chochote kuhusu wewe kuwa mshindi. Watu wakipoteza dira ya kiroho wanakazia mafundisho yao katika vitu, katika nguo, katika vyakula, katika mwezi, katika nyakati, katika sikukuu, katika matawi ya miti, katika majivu.
Kweli.
Kule ni kupoteza network. Mwambie mwenzako usipoteze network. Hebu mwambie tena, mwambie usipoteze network. Mwambie rudi katika network. Network ni nani? Ni vocabulary, ni msamiati. Mwambie rudi katika nini? Network ni nini? Mtandao. Mwambie rudi katika mtandao.
Mtandao.
Ni sawa na kuwa na simu wakati haishiki. Sa kanisa, haleluya.
Amen, amen, amen.
Mwambie mwenzako rudi katika mtandao.
Rudi katika mtandao.
Mtandao wa Roho Mtakatifu.
Mtandao wa Roho Mtakatifu.
Mtandao wa Roho Mtakatifu.
Mtandao wa Roho Mtakatifu.
Pokeeni Roho Mtakatifu asubuhi ya leo katika jina la Yesu aliye hai. Hivyo ndivyo Yesu alivyoliacha kanisa. Network. Yaani akipiga unapatikana. Yesu asubuhi ya leo anapiga na wewe patikana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hivyo ndivyo neno linavyoongea. Wanaume wote rudini katika network yenu katika jina la Yesu aliye hai. Wakina mama rudini katika network. Wasichana rudi katika network. Wazee wa kanisa rudi katika mtandao. Haleluya. Yesu anasema, sikiliza vizuri, kanisa ni kitu hai, kitu halisi, sio majina ya watu, ni kitu halisi, yaani ni uhai wa kanisa.
Amina.
Rudia msomaji. Nataka niwe na muda mchache lakini powerful.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Ya.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Muulize mwenzako, umepokea nguvu wewe? Ana kuna watu wengine wamepokea vitu. Unapokea mwanamke, unapokea mwanaume. Na wahubiri wengi wa uongo kila kitu wanasema pokea, unapokea na hewa. Na kama hujui maandiko unasema I receive. Ukifumbua macho hakuna ulichopokea. Sasa hii anasema mtapokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mimi amenisaidia sana.
Amen.
Niliokoka miaka 34 iliyopita. Masuala ya uzinzi hayakuwepo katika ujana wangu wote. Pombe haikuwepo kwa sababu ya hiyo network ya Roho Mtakatifu. Sikiliza, ukipokea Roho Lazima anasema mtapokea. Kwa nini Roho Mtakatifu? Angesema mtapokea nguo. Yesu angesema mtapokea tai, angesema. Lakini ukipokea hivyo havitakusaidia kuwa mtakatifu. Na hapa ninaona wanaume wenye nguvu, naona wamama wenye fire, naona wasichana wenye fire. Pokeeni moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu aliye hai. Kanisa lenye Roho Mtakatifu utaliona, utasikia uhai. Hata unapohubiri utasikia kuna uhai. Pokeeni uhai katika jina la Yesu aliye hai. Kanisa lenye fire. Yesu anasema mtapokea nguvu. Maana yake ulegelege sio mpango wa Mungu. Kanisa hohehahe sio mapenzi ya Mungu. Kanisa ni moto, ni fire. Watu wanaomba, watu wanasoma neno, watu wanashuhudia kwa sababu kanisa lina fire. Anasema mtapokea. Muulize, mwambie mwenzako jiandae kupokea. Kama ulikuja wewe kupokea, jiandae kupokea Roho Mtakatifu. Utasikia leo. Yaani Yesu hajawahi kuanzisha kanisa ambalo halina roho. Makanisa yasiyo na roho ni ya watu, ni vyama vya watu. Kanisa la Yesu lina Roho wa Bwana. Pokeeni Roho wa Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Na tena tutanena kwa lugha. Ujumbe unaeleweka? Unaipata Injili, unaipata? Matendo ya Mitume 1:12 mpaka 14.
Biblia inasema,
Kimbia ile dakika zangu.
kisha wakarudi kwenda Yerusalemu
Wale wanafunzi wakarudi kutoka Yerusalemu,
kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni,
kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni, walikuwa wanamsindikiza Yesu akapae.
ulio karibu na Yerusalemu,
Ule mlima ulikuwa karibu na Yerusalemu.
wapata mwendo wa Sabato.
Mwendo wake ulikuwa mwendo wa Sabato.
Mstari wa 13.
Wa 13,
Hata walipoingia wakapanda orofani
waliporudi kutoka kule, wakaingia kwenye chumba walipokuwa watu wameketi, gorofani,
walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na
walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartolomayo na Mathayo,
Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo.
Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote. Yuda Iskariote alikuwa alishafariki. Huyu ni Yuda mwingine, Yuda wa Yakobo, mdogo wake na Yesu, mwana wa Maria na Yusufu. Sikiliza, wengine wanafikiri Maria hakuolewa. Maria alikuwa mume wa Yusufu. Sio mshamba wewe.
Alikuwa mke.
Alikuwa mke wa Yusufu, ameolewa na Bwana Yusufu. Wewe unaona sema Maria alikuwa sijui ni nani, hata baada ya kumzaa alikuwa ni binti, alikuwa mke wa mtu. Sifundishe uongo watu. Alikuwa ameolewa. Na Yesu ana wadogo zake wana wa Yusufu na Maria, mmoja wapo ndio Yuda na Yakobo na Simoni.
Kweli.
Sio Simoni Petro, kuna Simoni mwingine pale, si ndio? Sasa sisi tunasoma Biblia, tuna akili zetu timamu. Sisi sio mambumbumbu, sio kwamba tunahubiri kwa tulikosa kazi ya kufanya. Hapana, tumesoma pia. Mwambie mwenzako pokea hiyo na ikusaidie. Sasa tunakuta mtu anahubiri kwamba eti Maria yeye hakuolewa, alizaa Yesu tu kwa muujiza, alikuwa mke wa mtu. Sifundishe uongo. Na kuna makanisa yanafundisha eti Maria yeye alikingiwa dhambi ya asili. Uongo. Alikuwa mtu tu. Tena aliokolewa na yeye akajazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Kama mimi tu. Endelea. Nafikiri umepata vizuri eti? Pata kipande hicho nacho, tembee nacho. Kuwa Mpentekoste sio kuwa mshamba. Mwambie mimi si mshamba. Unaelewa kinachoendelea.
Mstari wa 14.
Naam.
Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja
Hawa wote waliotajwa Walikuwa wanadumu katika moyo mmoja. Pokea kudumu katika kanisa letu hili zuri kwa moyo mmoja katika jina la Yesu aliye hai. Walikuwa wanadumu katika kwa moyo mmoja kama tunavyodumu hapa.
Katika kusali.
Walidumu katika kusali.
Narudia, hebu sikiliza. Nauliza, mnasali hapa ama msali?
Aya, pokeeni kudumu katika kusali katika jina la Yesu aliye hai. Maana yake asijitenge hata mtu mmoja nje ya ibada za hapa. Hudhuria ibada za hapa.
Wow.
Mstari wa 10 na
Harakisha, harakisha na nikawiza dogo.
anasema pamoja nao wanawake
Pamoja na wao wanawake
na Mariamu mama yake Yesu
Come on.
na Mariamu mama yake na Yesu na ndugu zake na Maria na Yesu walikuwepo.
na ndugu zake. 15.
Pokeeni hilo katika jina la Yesu aliye hai.
15.
Siku zile akasimama Petro.
Acha, acha.
Nachokizungumza, mitume pamoja na ndugu zake na Yesu na Maria walikuwemo wote katika kile chumba. Aya, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Mstari wa kwanza Biblia inasema
Naam.
hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja.
mwezi huu ndio mwezi wa Pentekoste.
Amina.
Narudia tena kanisa, mnisikize vizuri. Mwezi huu ndio mwezi wa Pentekoste, ndio mwezi Roho Mtakatifu alishuka, ndio mwezi kanisa la walokole lilipatikana.
Amina. Amen.
Pokeeni hilo katika jina la Yesu aliye hai. Na ni mwezi huu Bwana akutokee mwezi huu.
Rudia.
Mstari wa kwanza Matendo ya Mitume sura ya 2.
Na
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja.
walikuwako wote mahali pamoja. Neno wote maana yake mitume wote walikuwepo, Mariamu na ndugu zake wote walifanyaje? Walikuwepo pamoja.
Mstari wa 2, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo
Naam.
Kukaja ghafla, hebu sema ghafla, hebu sema ghafla. Kukaja ghafla uvumi kama uvumi wa upepo.
wa nguvu ukienda kasi.
Nauliza wa pole pole. Nauliza hivi, wa pole pole?
Haya, pokeeni nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Ule upepo ulikuwa wa nguvu, tena ukienda nini? Polepole. Nauliza, ukienda polepole. Aya, pokea mwendo wa kasi katika jina la Yesu aliye hai. Kiroho chako kiende kasi, huduma yako iende kasi, kiroho chako kiende kasi.
Mwambie mwenzako acha kusinzia sinzia kanisani.
Mwambie nenda kasi, nenda kasi katika jina la Yesu aliye hai. Ule upepo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akija ndani ya kanisa, kila kitu kitakwenda kasi, magonjwa yataondoka kwa kasi, maana Roho atakuwa anaoperate.
Sikiliza.
Tofauti ya makanisa yetu na mengine ni iko kwenye Roho Mtakatifu.
Unasikia hata wahubiri wanatofautiana. Yesu anasema wengine wanataja magari na nini na farasi. Lakini sisi si unasikia ni tofauti?
Ndio. Taja jina la Bwana.
We are different. Wengine wanahubiri nguo, ni punda wanahubiri.
Ukihubiri kitu ambacho sio Yesu, unahubiri punda, unahubiri mbwa, unahubiri kenge, hubiri neno.
Sawa sawa.
Kuna mtu anaweza akafikiri ameenda kusali katika makanisa ya ulimwengu wa leo. Kumbe ametoka kusikiliza mafundisho ya kenge. Maana Yesu anasema wengine wanataja magari. Yaani mtu anahubiri, kumbe anahubiri punda tu. Simeandikwa? Hao wanataja magari na farasi. Lakini sisi unaona tofauti. Mwambie mwenzako mimi ni tofauti. Usinifananishe na wao.
Kanisa, haleluya! Hawa wanataja magari, mimi na Saningo na Ruben tunalitaja jina la Bwana Yesu wa majeshi aliye hai. Pokea jina la Yesu aliye hai.
Biblia
Sawa sawa.
imeandikwa katika Matendo ya Mitume, usisome huko, usisome. Imeandikwa wala hakuna jina jingine. Maana yake kuna wahubiri walikuwa wanahubiri majina mengine. Ndipo Paulo Petro anasema wala, maana yake hasha, hayo majina ni dhaifu. Liko jina lipitalo kila jina, jina la Yesu. Pokea jina la Yesu aliye hai. Hilo ndio jina pekee linaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Sio jina la Musa, sio jina la Sabato, sio jina sijui la nani, hata la Msipi halisaidii. Jina limekufa. Endelea tumalizie.
Ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ule upepo wa Roho Mtakatifu ukaijaza nyumba yote. Nauliza, hii ni nyumba sio nyumba? Hapa tulipo ni nyumba sio nyumba? Na wauliza kanisa huko, hapa tulipo ni nyumba sio nyumba? Ule upepo wa Roho Mtakatifu ukaijaza ile nyumba. Pokeeni upepo wa Roho Mtakatifu utujaze mahali hapa leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukijazwa na Roho Mtakatifu mambo yanabadilika.
Sawa.
Ukame wa kiroho unabadilika.
Sawa.
Mikosi ya kwenu inaondoka. Na vingine vitaondoka bila hata kuombewa.
Sawa.
Roho akija anavuruga kila kitu.
Sawa sawa. Hata karama. Huwezi kuwa na karama ya Roho Mtakatifu wakati hujajazwa na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiye anakuja na karama zake. Endelea.
Mstari wa 3.
Yeah.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana
kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
kama ndimi za moto zilizowakalia kila mmoja wao.
Mstari wa 4.
Ngoja, ndimi za baridi, ndimi za maji.
Pokea ndimi za moto katika jina la Yesu. Kanisa lazima liwe fire. Hebu sema fire. Hebu sema fire. Sema fire. Kanisa lazima liwe na fire. Kristo wa Yohana.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba.
Paulo akawaelezea. Yohana aliwabatiza kwa ubatizo wa toba akiwaambia watu wamwamini Yesu.
Endelea.
Mstari wa 5.
Umalize huu mstari.
Akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Yani sasa
Mstari wa 5. Waliposikia haya
Waliposikia hayo
wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
wakabatizwa baada ya kuokoka upya tena kwa jina la Yesu katika maji.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao,
Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao,
Roho Mtakatifu akaja juu yao,
Roho Mtakatifu akaja juu yao,
wakaanza kunena kwa lugha
wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
na kutabiri. Mstari wa 7.
Kanisa, haleluya! Pokeeni kunena kwa lugha, pokeeni kutabiri katika Roho Mtakatifu.
Mstari wa 7.
Na jumla yao walipata wanaume 12.
Na jumla yao walikuwa wanaume 12.
Hebu sikiliza. Mapenzi ya Mungu ni yapi kwa kanisa? Tujazwe Roho, tusijazwe? Tunene kwa lugha, tusinene? Leo ni siku yako. Ninapomalizia kwanza na msimame. Simama. Tusimame wote, tunamaliza ibada hivyo. Labda wale wenye watoto.
Mchana wa leo Roho Mtakatifu yuko hapa. Hata ninapohubiri nasikia kuna uwepo wa Roho Mtakatifu katikati ya madhabahu hii. Bwana yule tunayemtumikia kwa moyo wa dhati ainue maisha yako, akujaze na Roho Mtakatifu. Mapenzi ya Mungu ni watu wajazwe na Roho Mtakatifu. Upentekoste ni nguvu ya Roho Mtakatifu, sio jina tu. Leo ni siku yako.
Mkono wako juu, fumba macho yako, peleka mawazo yako Kalvari, Golgotha kwa Yesu, uangalie ile kazi ambayo Bwana alifanya kwa ajili yako. Roho Mtakatifu yuko hapa asubuhi ya leo tunapokwenda kumalizia mahubiri yetu mchana wa leo. Nataka nikuombee wewe ambaye una kiu. Yesu anasema yeyote mwenye njaa na kiu ya haki atashibishwa. Imeandikwa, yule mwenye kiu atapata maji ya uzima bure. Katika Injili ya Yohana imeandikwa habari hizo, alisema kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu analeta karama na huduma katika maisha ya watu. Ruhusu Roho Mtakatifu atembee ndani yako. Roho Mtakatifu aguse maisha yako. Rakesheka rikandaraba. Naiona nguvu ya Bwana iko mahali hapa. Funga macho yako, inua mikono yako juu, mwambie Bwana asante. Hebu sema asante Yesu. Hebu sema kwa sauti ya kutosha. Naiona neema ya Roho Mtakatifu kwa hapa. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema nina kiu. Moyo wangu una kiu. Nami nina kiu ya Roho Mtakatifu. Nijaze, nijaze kama siku ya Pentekoste. Na leo ni Pentekoste yangu, ni Pentekoste yangu. Ninapokea, ninapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, karama na huduma zikachipukee. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nijaze, nijaze. Rakarabababababa. Ekandarabasheka. Ikoroboshaka. Ekarababa. Ekashaka. Ikondoroboshaka. Rababababa. Rakarabababa. Rakashakaka. Ekarabababa. Okarabasheka. Ebaba. Ekarabashaka. Rabababababa. Ekandarabashaka. Oraba. Wewe mwenye kiu, wewe mwenye kiu, sogea mbele, sogea mbele. Nikuwekee mkono, nikuwekee mkono. Wewe kama una haja ya kujazwa na kunena kwa lugha, pita mbele hapa. Nataka niweke mkono juu yako. Rabasha, simama hivi, simama hivi. Rakasha baba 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 baba. Rakasha kandara baba. Baba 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 baba. Baba baba baba. Wale wazee wa kanisa, mkae nyuma ya watu, mkae nyuma ya watu. Naiona nguvu ya ajabu, naiona nguvu ya ajabu. Naona Roho Mtakatifu. Wengine fumba macho, fumba macho, fumba macho. Anza kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rakashaka kaka. Rababababababa. Rababababababa. Ekarababa. Naachia, naachia, naachia. Ninaachia upako. Roba, eba, pokea, pokea, pokea. Rakakakakaka. By fire, by fire. Pokea karama yako, pokea karama yako, pokea kipawa chako. Rakakaka, rakasheke, rakaka, rakoko, rakakaka, rakakaka. By fire, by fire, by fire. Rakashaka, rekakaka, rababa, rokokoko, shakanda rabakoria. By fire. Rakakaka, rakashaka, by fire. Rakakasha, now, naboa, rekesheke, pokea, pokea, pokea nguvu mpya. Nguvu ibadilishaya, nguvu ivunjayo. Rakaka, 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 rakashaka, rekakaka, rekashaka, rakaka, rakashaka, arabababababababa, rekashekeka. Yarabababa, rakashekakakaka, rakakakakakaka. Nangoa, nangoa, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire. Irashekeka, rakashakaka, rakashaka, rakakaka. Nang'oa kila pando ambalo shetani amepanda katika jina la Yesu, kila kisicho haki rakashika. Wagonjwa inua.
Reka shaka. Reka shaka. Wamama, wamama, wamama. Temeni. Rakashaka. Wagonjwa wote, inua mkono wako mahali popote ulipo. Naona upako unatembea. Naona upako wa Roho Mtakatifu unatembea. Naona upako wa Roho Mtakatifu unatembea. Rekesheka. Rikashaka. Ninaamuru magonjwa yote. Ninaamuru kila ugonjwa. Mahali popote ulipo, itika. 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 Rakeshakaka. Riko sokoko.
Nyosha mikono yako.
Rakashaka. Rakashakaka. By fire. Wagonjwa, shika pale panapouma, shika panapouma. Wagonjwa wote, shika panapouma. Kama ni mtoto, weka mkono juu yake. Rakashakaka. By fire. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Unatuma moto. Orabababa. Shakandarabakura. Orabasheke. Ekakakaka. By fire. By fire. By fire. Rakashaka. Rekarabashaka. By fire. By fire. By fire. By fire. Karabashaka. By fire. Katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana uokoaye na kuponya watu wako. Rikashika. Bwana, asante kwa sababu ya uponyaji wako. Bwana, asante kwa sababu ya neema yako. Ponya binti yako hapa, msaidie majini, mapepo hana nafasi katika maisha yako. Natangaza kufunguliwa, uzima na afya kwa jina la Yesu. Tumpigie Bwana Yesu makofi kabisa.
Amen.
Amen. Karibu mchungaji.
Amen, amen, amen.